Rasmi Dr. Ayubu Rioba Chacha, Mkurugenzi Mkuu Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, ndugu wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, ndugu wajumbe ya bodi ya ushauri wa chuo, ndugu Johnson Soa, mkuu wa chuo cha DSJ, ndugu Stella Msaliboko, mratibu wa mafunzo, ndugu Sadiq Jafar, mlezi wa wanafunzi DSJ, ndugu wageni waalikwa, ndugu wakufunzi na wafanyakazi wote wa DSJ, ndugu wahitimu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kutujalia afya njema na nguvu kuweza kuhudhuria mahafali haya ya 26 ya chuo chetu. Kwa niaba ya wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, napenda kutoa shukrani za pekee kwako mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako muhimu na kukubali kujumuika nasi katika hafla hii ya kuwaaga wanafunzi wenzetu kwa ngazi ya astashahada na stashahada. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ kilianzishwa mnamo mwaka 1998 na kusajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE Aprili 3 mwaka 2006 kwa namba za usajili REG mkato PWF mkato 012P. Pia chuo chetu kinapatikana wilaya ya Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, ndani ya majengo ya Basata, Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimekuwa kikifanya vizuri tangu kuanzishwa kwake hadi sasa na kuwa chuo bora miongoni mwa vyuo vilivyopo jijini Dar es Salaam chenye sifa ya kutoa wanahabari mahiri ndani na nje ya Tanzania. Chuo chetu kina kozi kwa ngazi ya stashahada na stashahada katika nyanja za uandishi wa habari pamoja na masoko na uhusiano wa umma, nani public relation. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ kina malengo ya kuwa kituo bora na chaguo bora kwa walio na ndoto za kuwa wataalamu katika nyanja ya habari. Lakini pia chuo kina mipango ya kutoa fursa za kielimu kwa Watanzania na wasio Watanzania kwa ajili ya kupata elimu, hekima, hamu kupitia utoaji wa programu za kitaalamu kwa njia ya habari na mawasiliano. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimepata mafanikio mbalimbali ikiwemo online TV ijulikanayo kama DSJ TV, online radio ikijulikana kama DSJ FM kupitia tovuti ya www.dsjradio.cast.fm pamoja na uchapishaji wa gazeti la Mkufunzi. Kupitia vyombo hivyo ambapo wanafunzi tunapata nafasi ya kujiandaa kukabiliana na soko la ajira. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, chuo chetu pia kina changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Upungufu wa sehemu ya kujisomea, ambapo kutokana na wanafunzi kuwa wengi na maeneo ya kujisomea kuwa machache, imekuwa ni kero kubwa kwa wanafunzi wa chuo chetu. Pamoja na hayo, tunayo taarifa ya faraja kwamba chuo chetu kinaendelea na ujenzi katika eneo la Kivule, Kisarawe, mkoani Pwani. Pia tunatambua mchango wako katika swala la upatikanaji wa sehemu za kufanyia mafunzo kwa njia ya vitendo na kutoa fursa kwa wanafunzi wetu katika soko la ajira. Pamoja na hayo, napenda kuchukua nafasi hii kukuomba mgeni rasmi usichoke kuendelea kutufungulia fursa ya mafunzo kwa vitendo katika kituo chako TBC. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe tena shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali wito wetu kuhudhuria mahafali ya 26 ya chuo chetu. Mungu azidi kukubariki na kukujalia afya njema kwenye ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Risala hii imetolewa na serikali ya wanafunzi DASJOSO na kusoma kwenu nami Rais mstaafu wa DASJOSO Catherine Evarist. Asanteni.